Hakika ukitunzacho ndicho kikuacho, nasi tutavitunza tulivyonavyo. Na wahenga wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Msemo huu umethibitika kwa Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar baada ya kuona asilimia kubwa ya Wazanzibari hawana elimu ya kutosha kuhusu mji huo. Na kwa sababu hiyo wameona kwamba waanzishe mafunzo ya kutoa elimu katika skuli zote za Mji Mkongwe ili kurudisha mji katika hadhi ya kimataifa, na wanafunzi hao wawe mabalozi kwa Watanzania na wageni kutoka nchi tofauti. Ndugu Rashid Abdalla Rashid ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu na uhamasishaji Mji Mkongwe amesema kati ya miji 6 Tanzania ambayo imeingizwa katika urithi wa dunia, basi Mji Mkongwe ni mojawapo ambao unapatikana Zanzibar pekee. Mbali na hayo, amesema lengo la kuanzisha mafunzo hayo ni kujua umuhimu wa vitu, majengo yaliyozunguka mji huo. Kwa upande wa wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo, wamesema watakuwa mabalozi kwa wakaazi wa Mji Mkongwe na kuahidi kutunza na kufanya uzidi kusifika katika mataifa mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Abed Hemed, mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule Hamamni Secondary School. Kupitia programu ya leo tumeweza kufahamu kuhusiana na historia kiundani kuhusiana na Mji Mkongwe ambao ni Stone Town na jinsi ya kuhifadhi na kuweza kuyafanya majengo ya Mji Mkongwe kuwa katika ubora wake ule ule, na pia kuhusiana na watawala ambao waliweza kutawala katika kisiwa hichi cha Zanzibar, ikiwemo Said Sultan na wajukuu zake pamoja na watoto zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Asia Abdalla Mohamed kutoka skuli ya Hamamni Form 6C, ambapo Form 6C wamekuja mamlaka ya uhifadhi Mji Mkongwe kutupatia elimu ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, lakini pia tunawashukuru sana kwa sababu wamepita skuli nyingi, lakini wamekuja skuli yetu kutufundisha jinsi gani ambavyo tunaweza kukuza na kuhifadhi mji wetu mkongwe.
Kwa jina naitwa Munzir Hamas Said, natokea skuli ya Kajificheni msingi na maandalizi. Cheo changu kwa hapa hichi skuli ni waziri wa elimu. Nasoma darasa la 7. Na nashukuru sana leo umekuja ugeni huu, yani kutuelimisha kuhusu Mji Mkongwe, historia yake ulipoanzia na mpaka hapo unapofikia. Kwanza niwapongeze na niwashukuru. Pia nimepata faida nyingi mimi pamoja na wanafunzi wenzangu. Tumepata kujua chanzo cha Mji Mkongwe, historia yake na mpaka hapa unapofikia na changamoto zinazoikabili huu Mji Mkongwe.
Nao walimu wanaishukuru Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji mji huo kuwapa elimu wanafunzi wao, kwani elimu hiyo itawasaidia katika mitihani ya kihistoria.
Naitwa Jabir Hussein Kidadi, mwalimu mkuu skuli ya maandalizi na msingi Kajificheni. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Mamlaka ya Hifadhi na Kuendeleza Mji Mkongwe kwa kufika katika shule yangu katika kuja kutoa elimu kwa wanafunzi. Na hili ni jambo zuri sana kwa sababu wengi wetu tunasikia tu Mji Mkongwe, uhifadhi wa Mji Mkongwe. Lakini leo wanafunzi na walimu nafikiri wamepata fursa ya kuona hiyo elimu, huu Mji Mkongwe chanzo chake, na ilikuwaje na vipi tunatakiwa tuuendeleze.
Skuli ambazo zimepatiwa elimu ni pamoja na Hurumzi, Bembela, Hamamni, Kisiwandui, Haile Selassie, Kiponda na Kajificheni. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Rayani Hamadi.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.